Ndege moja ilianguka muda mfupi baada ya kupaa nchini Sudani Kusini na kusababisha vifo vya watu wasiopungua 20 kati ya 21 waliokuwemo. Abiria walikuwa wafanyakazi wa kampuni za mafuta waliokuwa wakirejea nyumbani kutoka jimbo la Unity kuelekea Juba. Sababu ya ajali hiyo bado haijajulikana, lakini ajali za ndege ni jambo la kawaida nchini humo kutokana na matumizi ya ndege za zamani na miundombinu duni ya usafiri. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amesema jeshi lake linaendelea na operation kali dhidi ya waasi wa M23 ambao wanaungwa mkono na Rwanda. Waasi hao wameziteka wilaya mbili za Kivu Kusini na sasa wanashikilia maeneo muhimu mashariki mwa nchi hiyo. Tshisekedi ameilaumu jumuiya ya kimataifa kwa kushindwa kushughulikia mzozo huo, huku viongozi wa Afrika Mashariki wakitoa wito wa kusitisha mapigano na kuhimiza mazungumzo. Shambulio la droni ya Israel katika kijiji cha Tamu ni Ukingo wa Magharibi limeua watu 10 kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Palestina. Hamas imeelezea tukio hilo kama mwendelezo wa sera za Israel za kushambulia wapiganaji wa Kipalestina. Wakati huo huo, Israel imetangaza kusitisha msaada kwa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA. Rais wa Marekani Donald Trump anatarajiwa kutia saini amri kuhusu chuki dhidi ya Wayahudi ambayo imeibua mjadala kuhusu uhuru wa kujieleza. Bunge la Ujerumani limepitisha mpango wa kuzuia waomba hifadhi zaidi kuingia nchini humo kwa msaada wa chama cha mlengo mkali wa kulia AfD. Hatua hiyo imesababisha maandamano makubwa huku watu 650 wakikusanyika nje ya makao makuu ya chama cha CDU kupinga ushirikiano wake na AfD. Kiongozi wa CDU Friedrich Merz amesema yuko tayari kupokea msaada wa AfD ili kupitisha sera hizo, hali inayozua wasiwasi kuhusu ongezeko la ushawishi wa siasa za mlengo mkali wa kulia nchini Ujerumani. Pantaleo Rugwisha, SQF TV.